Na hii ni Mnyalu TV.
Diamond Platnumz ameibuka mshindi katika tuzo za Galaxy Music Awards katika kipengele cha Best International Africa. Tuzo hizo zimetolewa kule nchini Nigeria, na katika kipengele hicho Diamond alikuwa anashindana na wakali wengi kutoka Afrika, Black Sherif kutoka Ghana, Tyla kutoka South Africa, Rema kutoka Nigeria, Kelvin Momo kutoka South Africa pia, Stonebwoy kutoka Ghana na Fally Ipupa kutoka DRC Congo. So unaweza kaona East Africa kulikuwa kuna wasanii wawili tu, Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa, na Diamond kaiwakilisha vizuri kabisa East Africa katika kipengele cha Best International Africa, kampiga chini Tyla, kampiga chini Rema na Fally Ipupa na wengine hao ambao ni wakali kinoma noma. So huu ni mwendelezo mzuri wa Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri katika career yake. Unafahamu wiki chache tu zilizopita Diamond aliibuka mshindi pia katika tuzo za Trace ambazo zilifanyika hapa Tanzania kule Zanzibar, na alichukua kipengele cha Best Global African Artist. So huu ni mwendelezo mzuri wa Diamond Platnumz, na kwa level ambayo amefikia hivi sasa hivi vimekuwa sio vitu vigeni kwake, vimekuwa vitu vya kawaida, na anaendelea kuonesha ukubwa wake katika tasnia ya muziki, na ukizingatia huu mwaka wa 2025 kwake umeanza vizuri, na alisema atafanya mambo mengi makubwa na ameanza kujionyesha sasa hivi. Mwezi wa tatu tupo sasa hivi, bado kuna muda mwingi hapo mbele, lakini mpaka sasa hivi Diamond kachukua tuzo mbili, na ukienda kwenye kabati lake utakutana na tuzo nyingi kubwa za Afrika ambazo amewahi kuzichukua. So Diamond ni headline sasa hivi kwenye sehemu mbalimbali kwa kuchukua hiyo tuzo, na wewe pia unaweza kuandikia ujumbe wako hapo, maoni yako kuhusiana na hizi tuzo ambazo amezichukua Diamond Platnumz, na make sure una subscribe na turn on alama notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni Mnyalu TV.
Na hii ni Mnyalu TV.